Mgeni wetu rasmi, mbunge wetu, mwakilishi wetu, waziri wetu wa utalii ambaye hivi sasa tunaye mbele ya hadhara hii. Mheshimiwa Waziri, ondoa pressure. Wewe ni mbunge katika jimbo la Rufiji wa kihistoria. Wala usibabaike wala usiyumbe, fanya kazi. Sisi wasaidizi wako tupo, tunafanya kazi kile ambacho wewe unatuelekeza na ile miradi ambayo wewe unaisimamia sisi tunaitekeleza. Mheshimiwa wananchi, mimi nimepewa dakika 3, lakini pia nimepewa dakika 2 za Bwana Ndembo. Bwana Ndembo amesalimia dakika 1. Kwa hiyo nina kila aina ya sababu kuzitumia dakika 5. Na niwaombe vijana muwe wavumilivu, kwa sababu nyinyi mpo hapa kutuwakilisha na kuhakikisha chama kinashinda. Hiyo ndio moja ya majukumu yenu. Lakini sisi kwa kuwa Mheshimiwa Waziri yupo, ndio mbunge wakilishi wa jimbo la Rufiji, hawezi akazungumza mambo yote kwa wakati mmoja. Ni lazima tumtengenezee njia. Yale anayestahili kuyasema atayasema, na yale yetu sisi tutaendelea kuyasemea. Nani kama Mchengerwa? Nani kama Mchengerwa? CCM oye! Mheshimiwa Waziri, binafsi kwanza tunakushukuru. Tunakushukuru, umetuheshimisha. Umetuheshimisha katika jimbo letu, lakini umetuheshimisha katika mkoa wetu, lakini umetuheshimisha katika taifa letu. Mheshimiwa Waziri, leo juzi sisi tulikuwa katika ziara ukanda wa kusini kuangalia fursa za kuweza kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ili kuwasaidia wananchi wa wilaya Rufiji. Tuna salamu nyingi katika maeneo tuliyopita. Unasalimiwa na mbunge wa Mtwara, unasalimiwa na madisi wote wa wilaya za kule. Tunaambiwa sisi heshima yetu ni jina la Mchengerwa katika eneo lile lote. Nani kama Mchengerwa? Tumekirimiwa, tumeheshimiwa, tumezaa mtoto mwema. Lazima tukubali hilo. Ndugu zanguni, wapo watu wamezungumzia masuala ya upinzani. Sijataja miradi. Wapo watu wanazungumzia swala la upinzani. Mimi Ndungutu nimedumu upinzani miaka 20. Na ninaomba msamaha sana niliwakosea kipindi kile. Nina kipindi kimoja tu nimemaliza cha udiwani na hiki ndo naanza cha pili. Nimefanya kazi kubwa sana Mheshimiwa Mchengerwa. Rufiji sasa hivi na miradi mingi sana. Mimi ni makamu mwenyekiti wa halmashauri. Kwa heshima Chama cha Mapinduzi wamenipa umakamu mwenyekiti. Tuna miradi ya mabilioni ya fedha. Tuna vituo vya afya. Tuna zahanati za kutosha. Tuna mashule ya kutosha. Tuna vijana wa kutosha. Na nyinyi wenyewe vijana mtakuwa mashahidi hapa. Mumehitaji fedha za eneo la vijana. Mheshimiwa mbunge ameleta fedha milioni 1. Nani kama Mchengerwa?
Hakuna.
Sasa mtadanganywa na nani?
Hakuna na hatotokea.
Acheni kuwadanganya wa Rufiji. Rufiji leo ina sura nyingine tofauti na miaka iliyopita. Wakati ni sasa. Na lazima tukubali wakati ni sasa. Vijana, mlichokifanya ni washukuru. Mmetupa nafasi ya kuweza kuambia angalau machache. Wananchi wa Ikwiriri tuna kila aina sababu kumuunga mkono Mheshimiwa Mchengerwa, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Haya mnayoyaona kama CCM isingewezekana. Haya mnayoiona kama si Mchengerwa isingewezekana. Haya mnayoyaona, mna heshima kubwa Ikwiriri. Tunatembea kifua mbele kwa heshima ya Mheshimiwa Mchengerwa, kwa heshima ya Mheshimiwa Rais. Leo wanakuja watu 6 wawadanganye watu wa Chama cha Mapinduzi kwa kutumia gari za kukodi. Ndugu zanguni, sauni mlikotoka. Sauni mlikotoka. Tumtunze kiongozi wetu, ondoa pressure. Tumejitolea kafara sisi Mheshimiwa Waziri, tutapigana usiku na mchana kuhakikisha wewe hutoweza kuwa na mpinzani yoyote katika wilaya hii.
Tunarudi sasa.
Na tunaheshimisha Chama cha Mapinduzi. Hatuhitaji jina la pili kutubabaisha. Tunahitaji jina letu moja kwa kazi kubwa. Hatuna la kukushukuru. Hatuna la kukushukuru, umetuheshimisha. Rufiji leo inatajwa, ina historia ya Rufiji siko ilikotoka. Nini tunachokihitaji? Nyinyi vijana mnadanganya jambo gani? Vijana, kuna kijana gani ambaye ataniambia leo Ikwiriri ama Rufiji ama Utete mabilioni ya fedha ziko shule za vipaji, ziko shule za namna gani, kila mradi.
Ukitokea wizarani, ukitoa serikalini, awamu ya kwanza unafika Rufiji. Ndugu zanguni, tutunze hiba ile, tumtunze Mchengerwa. Mheshimiwa Mchengerwa, nikwambie, kula, kunywa vinywaji vya kupumzisha roho, wa Rufiji tuko nyuma yako, na hao waliokuwa nyuma yako ndio watuunga mkono sisi, na sisi tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna ilani nyingine. Sisi kama ndio mpira anatupasia, tunafunga goli, miradi tunatekeleza. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Niwashukuru sana vijana, pambaneni vijana, usiku na mchana, tuko tayari kuwasaidia kwa lolote, kwa chochote. Vijana viva vijana!